Tanzania, nchi yetu imekuwa na utaratibu wa kufanya maadhimisho ya siku ya lishe kitaifa kila mwaka, na siku hiyo huadhimishwa tarehe 30 Oktoba, na lengo kuu ni kuongeza uelewa kwa jamii yetu kuhusu manufaa ya lishe bora na hatua madhubuti ambazo zinapaswa kuchukuliwa na wananchi ili kuleta mabadiliko chanya kuhusu lishe na hasa katika ngazi ya jamii ili kupunguza tatizo la utapiamlo hapa nchini. Na mnajua kuna utapiamlo ule wa juu na wa chini. Tunaposema wa chini ni ule ukondefu, lakini ule wa juu ni ule sasa wa vitambi, viribatumbo na miili ambayo iko tofauti na mtizamo mzima wa afya na lishe nchini. Kwa hiyo basi tunataka kuwa na jamii yenye afya bora, na tukiwa na jamii yenye afya bora itakuwa ni jamii yenye kuchangia maendeleo na itakuwa ni jamii yenye kuchangia uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa taifa kwa ujumla wake. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kupitia kwenu ninaomba kuwahabarisha wananchi wote kwamba maadhimisho ya siku ya lishe kitaifa yalianza kuadhimishwa tangu mwaka 2020 yakiwa na kauli mbiu isemayo lishe bora ni kinga dhidi ya magonjwa, na kauli mbiu ya mwaka huu inasema maneno yafuatayo: mchongo ni afya yako, zingatia unachokula. Kwa hiyo hii ni kauli mbiu yetu ya mwaka huu, na kwa kweli kauli mbiu hii inatukumbusha kuwa afya bora ni nguzo muhimu sana, ni nguzo muhimu katika kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaendelea kuwa na afya itakayoweza kumsaidia katika kuchangia maendeleo yake binafsi, lakini na maendeleo na ustawi wa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kauli mbiu hii inatukumbusha kwamba afya hii ambayo tunayo, na hasa mtu akiwa na afya bora, itakuwa ni nguzo muhimu sana ya mafanikio. Na mafanikio tunataka kuyapimaje? Yawe ni mafanikio ya mtu binafsi, familia yake na taifa kwa ujumla, ambapo kwa kiasi kikubwa afya bora inaleta matokeo chanya katika uendelevu wa taifa. Kwa hiyo ni uamuzi wa kila mtu binafsi kuhakikisha kwamba anafanya uchaguzi wa aina ya chakula ambacho kitaweza kumsaidia kuwa na afya bora. Kwa hiyo ni lazima kuangalia aina ya vyakula tunavyokula, lakini pia aina ya vyakula tunavyowalisha watoto wetu. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, ndugu zangu wanahabari, kwa kuzingatia kile unachokula ni muhimu kwa kila mmoja wetu kuangalia ni kwa sababu gani jamii hii ambayo anaishi, kila mtu katika mazingira anaishi, kumekuwa labda na changamoto za aina mbalimbali ambazo zinaweza kujitokeza. Lakini kwa sasa tunapozungumzia swala la lishe, kuna aina za changamoto ya utapiamlo ambazo tumekuwa tukizipata kwa sababu ya matumizi ya chakula kile ambacho hakistahili kwa namna moja ama nyingine katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo basi aina hizo za utapiamlo ambazo tumekuwa tukikutana nazo ni pamoja na utapiamlo wa lishe pungufu, ikiwemo udumavu na ukondefu kama nilivyosema zamani, uzito pungufu kama nilivyosema hapo mwanzo, uzito pungufu, na haya yanawakumba zaidi watoto wadogo. Lakini pia utapiamlo ambao una upungufu wa vitamin na madini mwilini, yaani wakati mwingine ni njaa iliyofichika, ikiwemo upungufu wa damu. Lakini vile vile tuna utapiamlo wa lishe ya kuzidi, yaani lishe iliyopindukia unaoambatana na uzito uliozidi, na nimesema pale mwanzo, na kiriba tumbo, vitambi, pamoja na magonjwa yasiyoambukiza, kwa sababu Tatizo hili la lishe na hasa lishe iliyozidi huwa inapelekea sasa kwenye magonjwa yasiyoambukiza kama vile kisukari, magonjwa ya moyo, shinikizo la damu. Lakini sasa hivi mmeona tuna matatizo mengi ya wananchi wanapata maambukizi ya figo, magonjwa ya figo. Kwa hiyo magonjwa haya kwa kiasi kikubwa yamekuwa yakisababishwa na tatizo la lishe, utapiamlo wa lishe iliyozidi. Kwa hiyo magonjwa yasiyoambukiza yanatokana na lishe ambayo imezidi kiwango. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, utapiamlo hudhoofisha makuzi ya watoto kimwili na kiakili, na hasa ule utapiamlo wa lishe pungufu ikiwemo ukondefu na ukosefu wa vitamini kama nilivyosema mwanzo, lakini huongeza hatari ya magonjwa na gharama kubwa za matibabu ya magonjwa hayo. Na mmekuwa mkishuhudia sasa hivi gharama kubwa ambazo zimekuwa zikitumika na serikali yetu ni kutibu magonjwa yasiyoambukiza. Ukienda kwa magonjwa ya sukari, gharama ya kutibu ni kubwa. Ukienda kwenye magonjwa ya moyo, na mmekuwa mkisikia sasa hivi tunahangaika hata JKCI tunafanya fundraising za namna moja kwa nyingine, serikali inatenga bajeti. Mheshimiwa Rais karibu bajeti ya kuwahudumia watoto wenye matatizo ya moyo pale JKCI Muhimbili ni karibu 70% yote inatolewa na serikali, lakini kuna gap ya 30%. Kwa hiyo kwa kweli magonjwa haya yamekuwa yakiongezeka na gharama za matibabu ni kubwa sana.